Mlipo wapendwa, ukiweza kusimama unasimama, ukiweza kukaa unaweza kukaa. Na unapojisikia ama kuhisi kuomba, omba, ukimshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa yale ambayo amekutendea. Yeye ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu aponyaye, Mungu abarikie, Mungu afarijie. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, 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 hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakika ni Mungu wa ajabu, Mungu atendaye miujiza mingi, Mungu ainuaye wanyonge, Mungu aponyaye magonjwa sugu. Hakuna mwingine ila Mungu wa mama mwanzilishi. Wacha kaweze kutukuka, wacha kaweze kuinuliwa yeye, wacha kaweze kuongezeka yeye, lakini tukaweze kupungua, maana si chochote si lolote, hatuwezi bila yeye. Asante Yesu. Hakuna, hakuna. Tunazidi Baba kunyenyekea, nazidi kusema nisamehe kwa mengi ambayo nimeyatenda kinyume na mapenzi yako. Samehe Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna aliye,
Kama wewe,
hakuna
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye hakuna, aliye, hakuna Mungu awezaye aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama, sema hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama
hakuna Imba kutoka moyoni mwako, hakuna Mungu mwingine, yeye anaweza yote.
hakuna Mungu
Hakuna
aliye kama
osema hakuna,
hakuna Mungu mwingine
hakuna
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama
imba hakuna, oh, aliye nasema hakuna,
hakuna Mungu mwingine
aliye, oh hakuna,
wewe, hakuna Mungu
Mioyo, anatia amani, anatia furaha, moyo uliopondeka hakika yeye anakuwa na kunjufu, maana hakika anatia uzima, maana hakika ni yeye pekee mwenye uwezo anayeweza kuinua, anayeweza kubariki. Hakuna kama yeye. Kumbuka amekuleta akiwa na lengo na kusudi katika maishani mwako, na katika neno la leo ana lengo na shabaha ili likaweze kukuinua, likaweze kukutia nguvu, likaweze kukubariki, ukaweze kupata ngao, ukaweze kupata uzima kamili kupitia neno la leo. Asante Yesu, asante Baba. Sema asante kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Asante kwa kumuinua mtumishi wake. Asante kwa kuwa anaenda kumtumia vyema. Asante kwa kuwa anaenda kubariki kinywa chake. Asante hata kwa neno ambalo liko kinywani mwake. Asante maana hakika neno ambalo liko ndani ya kinywa chake ni neno lenye nguvu, na anaenda kunena kwa kiwango chengine. Ndio tunasema hakuna Mungu kama wewe. Tawale, safisha, mwajalie hekima na maarifa, uwezo Baba utokao kwako. Asante Yesu, asante Baba, tunasema asante. Hatuwezi lolote bila wewe. Wewe ndio ambaye unatushindia, wewe ndio ambaye Mwokozi mwanamume umetuamsha. Wengine hawakuwezeshwa, wamelala, lakini wewe umetutia nguvu. Tuko mbele za uso wako. Ee Yesu, inuliwe, pewe sifa. Asante Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba. Asante Yesu, wewe ni wa faraja, wewe ni wa amani, wewe ni wa uzima. Unatawala Yesu, uinuliwe, pewe sifa milele. Tukapungue, wewe ukaweze kuongezeka. Asante Baba. Hakuna aliye kama wewe, hakuna. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu, hakuna Mungu aliye kama. Imba hakuna aliye sema hakuna aliye imba hakuna aliye hakuna, hakuna, hakuna. Wasema hakuna aliye hakuna aliye. Hallelujah.
Kila lenye pumzi lafaa kwa mafundisho.
Everyone with a breath is beneficial for the teachings.
Ulitoka kwenu
You came from your home
ukasema umesikia mwito wa kuokoka, umesikia mwito kusaidia mwanzilishi kazi,
and said you've had a calling to be saved. You've had a calling to help the founder of this work.
lakini unajikuta uko humu kuokokani ulikochagua mwenyewe, kuna mashindano ndani, kuna mbona ndani, Kuna panini ndani, na sio lengo lilokuleta hapa.
But you find yourself right here, where you chose yourself. You are arguing inside. You are questioning in you. You have so many queries with you. And that's not the aim that brought you here.
Kumbe ni tangu kule ulihalifu neno la mzazi,
So the genesis is from your home. You rebel your father's or your mother's issue.
ukataa kurudiwa tangu kule.
So you never wanted to be reproved from back in the village.
Na ni kweli, maana hata mimi nilijikuta hapa hapa
And it's very true. I also found myself right here.
hapa hapa hapa, naona missionary haendi sawa,
Right here. I was seeing missionary. He doesn't go right.
anaonya wandugu, lakini anasema angewavuta kando hawa.
He's warning brethren, but I feel he would have singled them out at least. Really.
Ndio nikafika mahali nikawaza, nilikuja kushindana hapa.
That's why I got to a point and thought, did I come to argue here?
Amehubiri, amefika kwa neno langu, nasikia nimeachana yeye mhubiri.
He preaches and gets to my issue. I feel like parting away with him.
Ndio akaniambia rudi kule kwa babako,
That's when he told me, go back to your father.
wahalifu neno hapa, si mimi unayenipinga, ni kule ulihalifu tangu kule.
You are rebelling the word here. You are not resisting me, but back to your parents. You rebel from back to your parents.
Haya chuki hapa kwenye tunafundishwa kupendana, lakini wewe wahalifu wachuki hata jirani yako, ndugu wakupendaye, lakini wasikia chuki hata mwazia visivyo.
Now, hatred where people love one another, but you are rebelling and hating your neighbor. A brother who loves you, but you feel hatred and think ill upon him where love is taught.
Mahali panafundishwa upendo, unahalifu la Mungu, si hapa.
You are rebelling the word of God. Normally it's not here.
Kuna mtu ambaye si haki ulimchukia tangu kule,
There's one whom you hated back in the village.
ndio hata hapa napo unakuwa mhalifu.
That's why here too, you become a rebel.
Oh, ni kweli.
Okay, so it's very true.
Amen.
Amen.
Basi nimeokoka.
So I've been saved.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu.
So we thank our God.
Roho wa Mungu anatupenda kila wakati.
The Spirit of God loves us every time.
Na kama wewe umesikiliza na uende utafakari, utaona wokovu mwingi sana kwa lile.
And if you listen, then you go and meditate. You'll see a lot of salvation.
Uende kukaa alafu utafakari hilo neno.
Go sit and meditate the word.
Leo ni mhalifu hapa kwa Mungu.
Today I'm a rebel to God.
Nilifuata uhalifu hapa.
Where did I get this rebellion from?
Manunguniko, mbona, kwa nini, chuki, kulaumu, sio yalinileta hapa.
Murmuring, questions, and how did it happen? Hatred in, blaming around. This is not what brought me here. No, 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 no.
Tangu nilihalifu kutoka kule.
You must have rebelled from back in your home.
Utaona ona wokovu mwingi mwingi mwingi.
You will see a lot of salvation coming in.
Niwe mwana wa haramu hapa kokokani, maana siendi sawa na yale ya Mungu.
I be a bastard child in salvation because I'm not moving right with God.
Tangu kule kwa baba na mama.
It's back from my parents.
Ndio mimi nikamfuata mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
That's why I follow the servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu.
Namwambia,
I told him,
bwana wewe mtu wa amani saa yote, ukionywa umeonyeka tayari.
why are you so peaceful every time you receive warnings very well?
Kaniambia arudi kwa babako na mamako.
He told me, go back to your father and your mother.
Kajikuta ni kweli.
And it was very true with me. When I saw him, he's not moving right.
Nilipomuona haendi sawa, hakuna onyo alinionya, nikamuunga mkono.
There's no warning I received from him.
Sasa nikasema, nikawaza moyoni, nilikuja hapa kushindana?
So I thought in my heart, did I come here to argue?
Hapana.
No.
Nilikuja hapa kunung'unika? Hapana.
Did I come here to murmur? No.
Sasa nilikuja hapa natafuta kuokoka.
I came here seeking salvation, right?
Mbona haya kuokoka leo kwangu yanakuwa chukizo kwa nini?
Why today am I offended with what is meant to save me?
Nilikuwa mhalifu tangu kule.
I was a rebel from back at home.
Nilikuwa mwana wa haramu tangu kule.
I was a bastard child from back at home.
Amen.
Amen.
Ndio nimekuambia jioni ya leo utatoka kitupu.
That's what I've told you this evening. You won't live in vain.
Utatoka nani?
You live with salvation.
Wokovu. Na ni wokovu.
And you've been saved.